Fundi aliyeuawa pamoja na jamaa wanne wa familia moja katika eneo la Kagongo, Karura, kaunti ya Kiambu hatimaye amezikwa. James Kinyanjui Wambaa mwenye umri wa miaka 38 amezikwa leo eneo la Gachie, huku waliohudhuria mazishi wakitaka haki kwa mauaji yake ya kinyama. Gatete Njoroge bado alikuwepo. Fuatilia taarifa hiyo na haya ndiyo aliyopata katika mazishi hayo.
Majonzi katika safari ya mwisho ya marehemu James Kinyanjui katika eneo la Gachie, kaunti ya Kiambu. Jamaa na marafiki wakijumuika na mkewe marehemu Florence Njeri na wanawe wawili katika kutoa heshima zao za mwisho. Kinyanjui alikumbana na mauti yake mapema mwezi huu alipokuwa akihudumu kama fundi kando na boma la familia ya Lawrence Warunge, mshukiwa mkuu wa mauaji hayo na ambaye inasemekana walikuwa marafiki.
Tumeanza kusaidia na familia na 100,000 na tutaendelea kuona vile tutasikiliana na mama. Najua ameachwa na watoto wawili wadogo ambaye tungemsaidia ndiye tuone amesimama kidogo.
Familia ya Kinyanjui ikililia haki, kwani kisa hiki kimewacha familia yake katika njia panda, kwani ndiye aliyekuwa akitegemewa na mkewe na wanawe.
Tungetaka haki itendeke juu ya huyu mtoto, kwa sababu kusema kweli yeye kifo ilimkuta hivyo tu, na kwanza hatuna nguvu, ndiposa hata tumemlaza upande huu wa Kiambu.
Familia ya Warunge ikitoa ahadi ya kutoa usaidizi kwa familia hiyo.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you.
Nicholas Warunge, mkewe Ann Wanjiku, mwanao Christian Njenga na mpwa wao Maxwell Njenga watazikwa siku ya Jumamosi. Mshukiwa mkuu wa mauaji Lawrence Warunge anatarajiwa kufunguliwa mashtaka tarehe 25 mwezi huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.